Za mchezo wa nusu fainali ya kwanza michuano ya Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2023 zimetamatika kwa Singida Big Stars kuibuka na ushindi mnono wa magoli 4-1 dhidi ya Azam Football Club. Ni kama ushindi ambao pengine unaweza kusema wangeshinda, lakini sio kwa ushindi huu mnono zaidi, ushindi mkubwa zaidi mbele ya Azam Football Club ambao ndio mabingwa wa kihistoria wa Kombe la Mapinduzi kwa hapa visiwani Zanzibar. Lakini hali ndivyo hivyo, dakika 90 zimetamatika kwa Francis Kazadi kuibuka na kama mfungaji wa magoli yote manne kwa siku ya leo, lakini vivyo hivyo mchezaji bora wa mchezo. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet wa Mipango. Karibu tuzungumze na Under 17 HASHEEM IBWE, kaimu afisa habari wa kikosi cha Azam FC. Sheikh, asalamu alaykum.
Salam.
Pole kwa matokeo.
Kawaida football. Yeah.
Naweza kutumia kauli ya semaji la CAF kwamba mmeloa?
No, mimi naheshimu naheshimu njia za mpira wa miguu. So ni Singida kwamba walikuwa kwenye ubora leo, wamechanga karata zao vizuri. Mtu mmoja amekuwa ni sniper, amefanikiwa kuondosha makomando wetu ambao walikuwa wanaziba njia, wanajeshi wao wamepita. Vita imekuwa rahisi kwa Singida leo.
Ni kama ulivyozungumza kwamba mechi inaonekana kuwa rahisi sana kwa Singida, japo ukiangalia Azam na Singida sofa ni timu kubwa na hakutarajia ushindi huu wa magoli 4. Sofa kama msemaji, wakati mechi inaendelea pressure yake ilikuwa namna gani?
Of course hauwezi kumfanyia dhihaka mtu kwa sababu kwanza tangu tumekuja huku kisiwani, mchezo wa kwanza tu wa Mapinduzi ulionyesha kwamba ni mashindano aina gani. Na ukizingatia timu kama Singida ambayo ni timu ambayo tunacheza nayo ligi kuu kule, ni timu shindani. Kwenye mechi ya leo tuliingia kama favorite, hakuna shaka juu ya hilo, na Singida watu waliwachukulia kama underdog, lakini sisi tuliingia tukiwa tunawaheshimu, tukiwa tunajua tunakutana na timu aina gani, na kilichotokea wala si ajabu kwa sababu ukiangalia mzani wa timu zote mbili kwenye mashindano haya, Singida walianza vizuri zaidi yetu, na mwisho wa siku hapa tulikokutana imeamulika kwa nyakati kwamba wao waende kwa kacheze finali, kwa hiyo watakuwa wanamsubiri mtu wa Mlandege ama Namungo. Kwangu mimi I wouldn't say kwamba niliona tukiwa tunapoteza huu mchezo kwa ubora ambao tuko nao, lakini nyakati zimeamua hivyo. All the best kwa Singida, mimi nawatakia heri, wamecheza vizuri sana na Kazadi amestahili kuwa man of the match. Hajawahi kucheza hizi timu ambazo amewahi kucheza, sijui za Vita, sijui Wydad, kwa bahati mbaya. Yani ni top striker, ni mchezaji wa aina yake. Kwa hiyo wakati watu wanafanya dhihaka na sisi kwamba tulikuwa chini ya kiwango, nafikiri watumie pia muda huo kuwapongeza Singida na mchezaji wao mmoja mmoja akiwemo Kazadi kwamba walikuwa kwenye wakati mzuri leo.
Ni kama changamoto ya walinda milango bado inaathiri, licha kwamba leo mmetambulisha mlinda mlango mwingine.
No, sisi ni mechi hii tu ambayo imekuwa mbaya kwetu. Lakini mechi zilizopita zote umeona magolikipa hao ambao wanasema kwamba ni wabaya wamefanya save za maana sana ambazo zimetuweka kwenye wakati mzuri. Kwa hiyo leo golikipa wetu ambaye ni sehemu ya timu ya vijana ambaye amepandishwa juu amekaa golini kutulinda kama ambavyo alitulinda mechi mbili zilizopita, mechi tatu zilizopita na mechi mbili akafanya vizuri, hii mechi ya tatu kwake. Kwa hiyo amekutana na striker ambaye ni mzoefu zaidi, Kazadi ni mchezaji ambaye ni mzuri. Lakini pia aina ya timu ambayo tulikuwa tunacheza dhidi yao Singida, wana timu ambayo iko well organized, iko vizuri, ime click, ni kama mahindi yaliyopangwa on time kwenye wakati wa msimu wa mvua, mvua ikapita, ardhi ina rutuba, yamemea vizuri. Ndicho ambacho walikifanya Singida kwetu leo. Hawakuwa na uhakika wenyewe kwamba wanaweza kupata ushindi kwetu, lakini baada ya kuimplement mbinu zao zimeclick, wamepata. Kwa hiyo kwangu mimi sio error, sio kuhusu errors wala sio kuhusu ubora wa magolikipa, ni ubora wa Singida na vile ambavyo wameamua kuamua mechi leo.
Mipango ya uongozi toka mnaanza safari ya kuja kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi, tunaweza tukasema imefeli ama imefanikiwa kwa asilimia ngapi?
Kucheza nusu finali sio kazi ndogo, kwa sababu kuna timu kubwa zimekuja hapa na zimeshindwa kucheza nusu finali na zimefungwa pia mechi zao kwenye mechi zilizotangulia. Kwa hiyo kwangu mimi kama Azam FC kwanza tunajivunia kucheza nusu finali, tunajivunia kwanza kuendelea pia kushika rekodi ya kuwa timu ambayo ina mataji mengi ya Kombe la Mapinduzi. Tunajivunia soka safi na rekodi ambayo tuliiweka sisi hapa ya kwanza, timu ya kwanza kufunga magoli matatu msimu huu kwenye mchezo mmoja. Lakini pia kama haitoshi, pia kucheza hatua ambayo tumecheza sio kila timu inaweza kucheza, kwa sababu mashindano yalianza na timu 12. Ni timu ngapi ambazo zinacheza nusu finali? So kwangu mimi viongozi kuanzia management na benchi la ufundi wamefaulu na wamefanikiwa kimbinu kwenye kile ambacho wamekifanya. Wanastahili pongezi kwa ambacho wamekifanya. Wachezaji wetu they also deserve congratulations kwa ambacho wamekifanya mpaka kufika hatua ya nusu finali. Na kama timu yako haijawahi pia kufungwa magoli 4 na Azam FC kwenye hatua kama hii, jitokeze, nyosha mkono.
Yaani kama hujawahi kufungwa magoli 4 nusu fainali tena ya Kombe la Mapinduzi.
Kama hujawahi kupigwa 4 na sisi kwenye hatua kama hii, simama, jitokeze.
Afu tukae chini tuulizane.
Mimi nachukua ni changamoto tu ya kawaida na viongozi wetu wanastahili pongezi. Yeah.
Tumezungumza na kocha amesema kesho kutakuwa na mchezo wa kirafiki. Ulikuwa kwenye plani hata kama mngeingia hatua ya fainali ama ni umekuja kwa sababu tayari mmekwisha kuondoshwa?
Bahati nzuri au mbaya, sisi Zanzibar ni nyumbani. Tuna base iko pale Hotel Verde, tuko hapa mpaka tarehe 14 Mungu akipenda. Mashindano yataisha, tutaendelea kuwa hapa Zanzibar, tutaendelea kuchimba. Kabla ya mchezo huo wa kesho tulicheza mchezo dhidi ya Mafunzo ya hapa Zanzibar, tukashinda magoli 2-0 kabla ya kwenda kwenye huu mchezo wa nusu finali leo. Kwa hiyo tutaendelea kuwepo hapa Zanzibar, tunaweka kambi ya kuendelea na maandalizi yetu ya NBC Premier League na ASFC kwenye mechi zinazofuata, na yote ni kukitengeneza kikosi chetu, kwa sababu tunajua kuna muda kidogo, kuna time frame ya kupumzika mpaka timu zitakaporejea kwenye mashindano tena ya kawaida kule bara. Kwa hiyo si kwetu hapa nyumbani, na ukitaka kujua pia kama kuna nini hivyo hivyo.
Eh?
Katikati hapo.
Pamoja na mambo mengine hapo.
Kona hapo.
Tumeona leo utambulisho wa mlinda mlango wa usajili ndani ya kikosi cha Azam FC, ameamua kutambulisha mlinda mlango. Taarifa yake iko vipi? Anakuja kuungana na Ali Ahmada ama Ali Ahmada kuna namna usajili taarifa zake itatoka?
Tuliwaambia kwamba hii ni ahadi kwanza imekamilika. Tuliwaambia kwamba mchezaji wa kwanza tutamtambulisha hapa Unguja, ikiwezekana mchezaji wa pili na watatu mpaka wanne tutatambulishia hapa hapa Unguja. Kwa hiyo ndo tumeanza. Hiyo ni hayo ni unasema ni upepo wa kukaribisha wingu la mvua. Kuna wingu, kuna mvua yenyewe, alafu kuna mafuriko. Hivi ni vitu vitatu ambavyo tutavifanya tukiwa hapa hapa Unguja. Kwa hiyo anakuja kuungana na Ali Ahmad ambaye bado ni mlinda mlango wetu namba 1. Anakuja kuunga nguvu pia kwa kina Zuberi Foba na Wilbur Maseke, tunawalinda mlango wa 4. Tuna mashindano mengi. Wachezaji wetu wengi ni wachezaji ambao ni kocha anawafanya kuwa mobile kwenye kila mechi, wanabadilika badilika. Sisi kwetu mpaka leo ni ngumu kusema moja kwa moja mlinda mlango namba 1 ni fulani, lakini ni clear kwamba Ali Ahmada ndo mlinda mlango wetu namba 1 na Abdullahi anakuja kumuongezea nguvu. Kwa hiyo tumeanza kutambulisha hao na baada ya hapo tunaendelea kutambulisha wachezaji wengine mpaka pale ambapo tutakuwa tumehitimisha na we are going back home very very strong baada ya kambi yetu kukamilika hapa Zanzibar.
Kinachozungumzwa ni kwamba Azam FC mpaka sasa hivi bado hawajapata mlinda mlango yule ambaye ana kliki moja kwa moja ndani ya kikosi cha Azam FC tangu alipoondoka Aishi Salum Manula. Mnapingana, mnaungana na dai?
No, mimi napingana na hiyo kitu kwa sababu amewahi kupita magolikipa bora sana na bado tunao magolikipa bora, the likes of kina Razaki Abalora na magolikipa wengine kina Mwadini Ali wamepita pale. Tuwaheshimu hawa watu, tusitembelee tu hizi nyota za majina. Tuheshimu talents za watu kwa sababu football ni mchezo mgumu sana. Watu wanachukua jasho jingi sana kufikia achievement ambazo wanafikia. Kwa hiyo tuwaheshimu hawa watu. Tuna quality ya magolikipa wazuri, Ali Ahmada huyu tulitambulisha leo, Abdullahi, yuko Zuberi Foba, Wilbur Maseke, na hawa ni magolikipa wachanga ambao wanafanya kazi nzuri kwenye senior team. So why would someone say something like that? Ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi ni kauli ambayo napingana nayo. Tunao magolikipa bora na tutaendelea kuzalisha magolikipa bora, tutaendelea kuwa na magolikipa bora.
Ni eneo gani zaidi hasa ambalo mmeliandaa baada ya kwenye goalkeeper kutambulisha, eneo gani linafuata?
Watu wasubiri, wataona.
Wasubiri Na watu wameenda Dubai, nyinyi mnasalia visiwani Zanzibar.
Ni surprise, yeah. Ni surprise. Wazungu wanatoka duniani huko Marekani, Ulaya, wapi wapi, wanakuja Zanzibar. Zanzibar sisi ni nyumbani kwetu. Sisi tuna hoteli kubwa hapa, nimekuambia Hotel Verde, tuna vivutio vingi, tuna maeneo mengi, ni wadhamini wa hii mapinduzi, umeelewa sijui, na vitu vingine vingi vingi. Kwa hiyo we are proud to be home. Sisi tutajifua hapa hapa, tutajiandaa hapa, tukirudi bara tutaona moto wa Zanzibar.
Bana, shukrani sana.
Kesho tena.
Asante sana. Ni FC Hasheem Ibwe ambaye tunazungumza naye. Kubwa zaidi ni kwamba licha kwamba wametolewa kwenye michuano hii kwenye hatua hii ya nusu fainali, lakini wataendelea kusalia hapa visiwani Zanzibar mpaka tarehe 14. Wanatumia nafasi hii kujiandaa pia kwenye michuano mingine inayofuata, Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara pamoja na Azam Sports Federation Cup ambayo itaendelea kule nyumbani Tanzania Bara. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet wa Mipango.